Wenzangu wamezungumza sana. Sawa eh?
Yeah.
Kwanza tujengo lenyewe hili kwa sababu kwanza unaishi na watoto hapa. Hapafai kuwa maternity home hapa. Hapafai. Kwa nini unajua? Tunawatibu si wagonjwa wengi, akina mama wanakuja hapa na kila kitu wanakuja hapa, sio? Maana ni kwamba ni infection hapa, eneo lako lote ni infectious. Kwa hiyo unajiriski wewe na watoto wako. Na ndio maana nimeuliza, kweli walikubaliana na wewe kufungua eneo kama hili? Yaani unafanya kazi hapa afu familia iko hapa na wewe uko hapa. Inawezekanaje? Na ndio maana naendelea kushangaa, hii haiwezekani. Umenielewa? Kama una eneo lingine, kama unataka kufanya hii huduma, kwa sababu huzuiliwi kufanya hii huduma. Hii huduma unaruhusiwa kama mwekezaji, wala haina shida. Lakini kufuata principles na miongozo ya afya. Lakini hicho unachofanya hapa sio. Sio. Haya, hii ni maternity home lakini bado una treat wagonjwa wa malaria. Wanalazwa kabisa, yaani unawalaza kama dispensary hivi ambayo ya kupumzisha.
Yule pata amelala hapo, sio kwamba tumemlaza.
Samahani, huyu mama hela sio kama tumemlaza, anasubiria pesa.
Mnafanyaje? Pesa gani?
Alitibiwa lakini wakawa hawana hela.
Si umemwekea nani?
Alikuwa anapata hivi, alipata hivi.
Eh? Maana yake ni nini hiyo sasa? Maana yake ni nini?
Ile ilikuwa ni kwa muda tu, wakati wanasubiria kuja kufuata kuleta hela wanaondoka.
Maana yake nyinyi bado mnafanya huduma, kwa sababu hata dispensary zenyewe hatuwaruhusu kutoa nini? Artesunate drugs. Kama anampa first dose and then anaendelea kwenye masuala mengine, yaani kwenye hospitali kubwa, kwa maana ya vituo vya afya. Lakini wewe tayari unatoa huduma ile na yule atakuwa anakuja kimasaa hapa kuchukua kuchoma. Sasa hii ni dispensary au maternity home? Haya, wamezungumza hapa, tumeangalia huko. Utakasaji wa vyombo hauko sawa sawa. Na kama uko sawa sawa ungetuonyesha hata tarehe. Haupo. Maanake sisi tunajidhihirisha vipi na usafi wa vyombo vyetu? Zile procedures, zile IPC procedures hazipo. Na wewe ni muuguzi umesoma, unajua. Tunawapata wagonjwa kutoka maeneo ya kwenu ambao mwisho wa siku wakifika pale wanatamka nani sehemu yako hii. Na wakati mwingine wanakuja hawana nani? Hawana referral. Kwamba kuna sehemu umewaandikia kwamba umerufaa kwa sababu ya moja. Katika zile zahanati ambazo hizi primate ambazo ziko zime nani? Hii iko kwenye mfumo.
Ipo.
Inasoma. Mnapeleka data. Mnapeleka data za delivery.
Tulikuwa tunapeleka data, nikafikisha siku hiyo nimepeleka ripoti.
Ehe.
Nilipofikisha ripoti wakaniambia kwamba ripoti zangu zisipokelewe
Kwa nini?
mpaka nimalize kufanya marekebisho ya kitu.
Sasa wakati umefanya marekebisho uliwaandikia barua kuwaomba waje waangalie?
Bado sijamaliza, bado naendelea.
Sasa mbona kazi zinaendelea?
Kulingana na hali iliyopo Dokta, kufanya hivyo vitu kwa mkupuo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea mdogo mdogo, ndio maana mmepata hata yale mandoo ya rangi pale bado fundi hajamalizia.
Ndio maana mimi nakushangaa. Wewe watu wamekwambia ufanye
Tunaendelea.
alafu wewe unaendelea kufanya kazi kuja wataarifu watu waje wakukague. Na ndio maana tumekuja.
Yaani hapa tulivyokuwa tunamalizia rangi ndio tulikuwa tunataka tuje tuongee hilo swala kwamba
Wewe unaona kwamba umefanya sawa sawa?
ni makosa tu ya kibinadamu ndio.
Unajua kama mfano kama ile mvua ya tarehe 15, ile mvua ime nani kwa asilimia kubwa sana. Unaona hata uzio tulikuwa tumeweka kule, yani ukiangalia kwa huku nyuma,
Kabomoka yote. Kwa hiyo hilo kweli ni kosa.
yani kulikuwa na changamoto kubwa.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba,
Kwa hiyo bado ni kitu ambacho kimekuja kujitokeza ambacho hakikuwepo kwenye ratiba. Kwa sababu tulikuwa tunajua tukimaliza swala la
Yaani mnachokifanya watu wa Alpha nyinyi ni kukaidi maelekezo ambayo timu ya usimamizi wa huduma za afya za wilaya mmeikaidi, ndio maana yake.
sio kukaidi do, sio kukaidi do.
hatujakaidi dokta hapa, kwa sababu kwa mfano kama hii barua inavyosema
Ndio.
Tungekuwa tumekaidi tusingekuwa tunaendelea kufanya ukarabati.
kwamba tuendelee kufanya nini, kufanya maboresho.
Wewe unafanya maboresho wakati unaendelea kutibu wagonjwa.
Tukishamaliza kufanya
Maboresho gani? Si unatakiwa usitishe hata kufanya huduma. And then ukimaliza kufanya hiyo nani, maboresho unatuita.
sawa, pamoja na hayo
Ukituita sisi kwa tuna shida.
Lakini bado mimi naendelea kukwambia, kama unafikiria eneo hili lilio kwa ajili ya huduma, basi yasiyo makazi ya mtu.
Ndio kitega uchumi ambacho tunachokitegemea.
Yasiyo makazi ya mtu. Jengo zima hili ndio huduma, wewe tafuta sehemu jenga, kaishi, lakini hapa ijulikane ni hivyo kwamba ni huduma hiyo tu. Wamewaelekeza, bado nyinyi mnarudia hivyo hivyo. Huoni kwamba hii sasa nyinyi ni kama mnakaidi kitu ambacho
Tulikuwa tunaendelea kutekeleza yale ambayo nani. Ndio maana unaona hata mabadiliko yaliyopo dokta.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, kinachofanyika sio sahihi. Hizi huduma mnazofanya mnawasaidia wananchi wa Tarime, si ndio hivyo? Kwa hiyo sisi hatuna shida kwamba eti wewe ukija pale tukakuelekeza tukunyime kufanya hizi kazi, kwa sababu kwanza unaisaidia serikali kutibu watu, pili utakuwa unalipia zile kodi za serikali. Kwa hiyo sisi kwetu kuwekeza kwako sisi tunapenda, lakini sasa ufuate utaratibu, lakini sio hivi. Tukikwambia fanya hivyo unatakiwa ufanye hivyo, wewe ufanyi. Sasa tukisema leo tunafunga hapa, utatuonaje? Tunaona tumekuonea kwa hayo unayofanya. Tukisema sisi tunafunga hapa sasa, tunachukua maanani hapa makalamu tunapiga x x x, utaendelea kuishi huko juu, lakini hapa hakuna kufanya huduma yoyote. Tutakuwa tumekosea.
Yes, fanya hivyo dokta.
Haipendezi. Haya, tunakuomba patograph tupe wazazi ambao umewazalisha juzi kati hapa, labda mwezi uliopita, wiki iliyopita, wiki mbili, tuone mnajazaje. Hamna. Mna mkataba wa private public partnership, mnasema PPP, mnao?
Ulikuwepo sijui kwenye kuhama, ulikuwepo kwenye kuhamahama hapa sijui.
Umefanya jitihada zote, hata kama ulikuwa umefanya jitihada zote kuja kuuisha kwetu
Hiyo
katika huo mkataba, ili kwa sababu unafanya mambo ya mama na mtoto, kuna vitu ambavyo serikali tunatakiwa tukuletee na afu unatakiwa usiviuze.
ndio hatujajua kama kuna kuisha mkataba.
Kipindi tukiwa kule juu kabla hatujahama tulikuwa tunapata, lakini tangu nimehamia hapa sasa, kulingana na haya mambo, changamoto ambazo zimejitokeza, hatujawahi kupata.
Sasa sikiliza,
Hiyo
nachotaka kusema ni hivi. Kwanza, fuata taratibu walizokuelekeza timu ya usimamizi ya huduma za afya. Alafu kinachofuata, maana yake usiendelee na huduma, ndio maana yake. Alafu andika barua. Sisi tulikuandikia barua, walikuandikia barua, sio kwamba fanya 1 2 3. Sema sasa nimefanya 1 2 3, tuje na maboresho mengine kukuambia, kwa sababu nimeyaona mengi na ndio maana nasema, na tumekuvamia tutuone, je, wewe umetii yale mamlaka? Kumbe unaendelea kutibu, naendelea kuzalisha, alafu hatuna documentation, hakuna hata ukiangalia hakuna chochote.
ndio hiyo nilikuwa nasema dokta kwamba tunaendelea na marekebisho yale.
Sasa wewe unatutakia nini sisi? Unatutakia ubaya tu ndugu yangu.
Marekebisho tumefanya mengi dokta, kwa kweli. Kama mara ya mwisho walivyokuja hata wao wenyewe kama kweli waliacha kituo kikiwa kinafanana hivi. Na sio kwamba mtu unakuta unayo hiyo hela mahali unaenda tu unaanza kufanya tu wiki moja mbili unamaliza.
Sasa ndo mimi. Kwa hiyo wakati huo unafanya afu na wagonjwa wanaendelea hivyo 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 hivyo. Sio utaratibu sasa. Sio utaratibu. Afya ya mtu ni tofauti na kuuza nyanya. Tofauti kabisa. Na ndio maana huna hata mwongozo, na ndio maana unatibu tu pole, unakumbuka ile ya shuleni uliosoma hayo hayo basi. Lakini huna mwongozo unaokuguide kwamba malaria inatakiwa kutibu vipi, pneumonia inatakiwa vipi. Yaani sasa unakumbukia ile ya zamani, lazima explain, lazima sijui nini, lazima hizo na dexa, sijui watu wanapumupumu sana wengi hapo. Au karibia wote wanakuja. Prescription huna, yani haujajiandaa chochote, hakuna prescription. Fata taratibu za Primat inavyotakiwa kuwa. Fata taratibu. Kama unataka hiyo dispensary, sajili. Unaingia mwenyewe kwenye mfumo tu. Unaingia kwenye mfumo, unajisajili. Mimi kule nitaona kuna mapungufu, nitakwambia bwana hapa nakurudishia bwana hapa, kabla sijaituma kwa RMO 1 2 3, fanya hivi na hivi na hivi. Dawa zenyewe unazozinania hapo, mfamasia pale ananiambia yani hajaona sehemu ambayo una dawa, lakini anaona umeandika dawa kwa watu, lakini sehemu yenye dawa haipo, si ndio hivyo? Haipo, haipo, yani kusema kama kuna dispensing fulani umeweka dawa, hatuoni. Ila wewe dawa umeshawaandikia watu. Sasa sijui unawekea wapi, kwa juu, sijui wapi.
Kitu ambacho sio sawa sawa. Sasa fuata haya tuliyokuelekeza, andika barua uje nayo barua tuione, watu waje sasa wakueleze sasa vitu vingine vya msingi. Lakini tumeshaanza kusema, lakini sio hayo unayofanya. Sisi mwaka huu tumejipanga, hatuhitaji maternity, yani maternal death. Sisi hatutaki kutokea kiuzembe uzembe, na tumegundua sehemu nyingi zinatokea kwenye hivi vinani vyenu hivi. Inawezekana sio wewe, lakini kuna mwenzio wengine na mwingine na mwingine wanafanya hayo.
Sana kwa ujio wenu. Nilikuwa naomba tu kwamba muwe na tabia ya kuja kutukagua na kutupatia elimu fulani fulani ambayo labda hatujui, kwa sababu mambo ya medicine katika kitengo hiki cha afya mambo mengi huwa yanabadilika mara kwa mara. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa ujio wenu na tunawaalika tena siku nyingine kwa ajili ya kutupatia semina fulani.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.